Jirani hapo pale Kinondoni, hizo kota za hapo Kinondoni siku hizo wanaita Manyanya, kulikuwa na mama mmoja naye ni marehemu anaitwa Biti Idi, watu wanamfahamu. Alikuwa anapika mama lishe hapo. Nikaomba kiti, vipi mwanangu, wananifahamu. Nikamwambia mama, mimi nakufa. Kwa sababu ile sauti imeniambia leo nachukua roho yako. Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa najua huyo ni babu kaja kunichukua. Sasa nikamwambia babu, hata kama ndio hivi, si ungoje nifike nyumbani unichukulie hapa barabarani. Yaani naongea na kitu ambacho sikioni. Basi yule mama akamwita mume wake, anaitwa Mzee Maembe. Wakaitwa watu wakanibeba, maana siwezi kutembea, napelekwa kwa fundi. Siwezi kulitaja jina lake, kwa mtu maarufu huo msikiti wa Mtambani hapo kushoto kulikuwa na fundi hapo. Wakiwa wamenibeba, tunafika ile barabara inayokwenda mahakamani, nikasikia sauti. Ile sauti ilikuwa ya upole sana, lakini ilikuwa na mamlaka kubwa. Ikasema, mwanangu, huko unakokwenda mauti imekutangulia. Chochote utakachopewa huko ndio mwisho wa maisha yako, usiende. Nikawaambia wale watu, jamani, niacheni, siendi huko. Wakanitupa kati kati ya barabara pale. Akatokea mzee mmoja akasema, basi hatuna mtu. Huyu aliyepiga mwanaume. Ukiona mtu karogwa na anakataa kwenda kwenye tiba, hatuna mtu hapa, hamna kitu. Ni mchana, siku ya Ijumaa nakumbuka, mwezi wa 7. Basi akatokea mama mmoja jirani, naye ni marehemu sasa hivi, anaitwa Mama Mwita. Shemeji vipi? Nikamwambia nakufa. Akasema tulijua tu. Pale alinimaliza nguvu kabisa. Nikasema kumbe hata watu wanajua kwamba mimi nakufa. Sasa alikuwa na maana gani? Mimi sijui. Sasa wakatokea watu hapo, ikaja sauti nyingine akasema nenda kanisani. Mtumishi, siku ile sikuchagua kanisa. Kanisa lilokuwa karibu pale ni Lutheran, hiyo ya Kinondoni. Lakini mimi nilikuwa ni Mkatoliki. Na jana yake kuna mchungaji wa pale Kinondoni Lutheran, yupo hai mpaka leo, anaitwa Fupe. Aliniita, bwana, mimi nimehamia. Kumbe walikuwa wanataka niwasaidie kufundisha kwaya. Kesho yake ndio hiyo siku sasa mimi napelekwa pale, maana ile sauti imeniambia mwanangu, nenda kanisani. Yule baba nimkuta anakula, nikamwambia, na nilikuwa sasa sijui habari ya mchungaji, anajua tu padre. Nikamwambia padre, mimi nakufa. Imekuwa, nikamwambia nakufa. Sasa nikamwambia nifungulie kanisa nikafie huko ndani. Akili najua nikifia ndani ya kanisa nitaenda mbinguni. Basi yule mzee akaacha kula, kaingia pale, wakaanza kunihoji imekuwaje na nini. Sasa kwa sababu mimi ni maarufu, nilichukuliwa na kundi kubwa la watu, wadogo kwa wakubwa, na taarifa zimeshafika mpaka nyumbani. Lakini nikiwa niko pale, nilikuwa napoteza uwezo wa kusikia, uwezo wa kuona, hata kuongea. Nilikuwa naona sura bluu, zambarau, mawingu, masikioni nasikia kama ile redio asubuhi. Pwii. Mdogo wangu mmoja anaitwa Sadiki, nikamsikia analia, anasema kaka usife, kwa mbali sana kama mwangi hivi. Lakini mimi ndio nilikuwa niko hoi. Sielewi ilikuwaje, nilipigwa kofi na mtu ambaye hakuwepo pale katika wale waliokuwepo, na nilikuwa nimeshaanguka chini. Yule mtu alivyoniwasha kofi akaniinua akaniweka kwenye kiti akaniambia fungua macho. Na mimi sasa nikapata nguvu, nikapiga ngumi mezani pu, nikasema ah, kumbe shetani sifi. Bwana Yesu ananipigania na mimi ni mshindi. Ikaanguka radi pale ndani. Kila mtu hii alisikia, mpaka mchungaji yule alisikia. Wako waliotawanyika mle ndani, wale viherehere wakuja kutaka kuona shida ya mtu bila kutoa msaada, walitawanyika. Ndio nikaanza kusikia tena kama masikio yanafunguka, Nuru, mwanga, bluu, nini. Unaona? Mimi nikawa kama mtu aliyefufuka. Waliomba sala gani mimi sijui. Waliongea nini mimi sijui. Na ile radi ilipopiga ilikuwa kama vile mtu ameflash choo, yani ndani yangu misuli inapanda na kushuka. Baada ya hapo akatokea mama mmoja alikuja na Volkswagen Beetle inatoa moshi. Sijui alitokea wapi yule mama, na sijamuona mpaka leo. Alipofika akasema nipeni huyu mtu. Hawakumuuliza unampeleka wapi. Kutoka pale mimi ilikuwa siku ya Ijumaa pale Kinondoni TAG, mimi kanisa nilikuwa silijui. Ingawaje mabasi ya UDA alikuwa anageuzia pale. Kulikuwa na semina, kulikuwa na mhubiri ametoka Canada lakini anaitwa Labela. Nikapelekwa hapo. Wakati nimepelekwa hapo, aliponiona akaniambia, bwana wewe si fulani? Nikashangaa sana. Akaniambia, bwana alinipa taarifa yako tangu Jumanne, unaenda kufunguliwa. Wakaniingiza kwenye chumba cha maombi. Alikuwepo mtu anaitwa Semguluka, namkumbuka. Alikuwepo mchungaji Mlokozi ambaye sasa hivi kwa TAG Ubungo. Alikuwepo mchungaji Muro, sasa hivi yuko kule sijui Chekeleni sijui wapi chuo kikuu kule. Maombi yakaanza, mimi nikiwa nusu mfu. Mdogo wangu ndio ananihadithia sasa kilichotokea. Wakaomba, wakaomba, wakaomba mpaka kufika mida saa 10 nikawa kama mtu aliyefunguliwa. Wakasema sasa Jumapili uje kwenye ibada ya pili. Tulivyotoka pale mimi wamenirudisha nyumbani nilipolala ile saa 10, niliamka kesho yake asubuhi. Lakini kuna mzee wa kanisa ambaye alipewa jukumu la kuwa anakuja kunifuatilia, na inasemekana alikuja saa 5 usiku akasikia naongea vitu ambavyo watoto na mama hawavijui. Lakini kwa kitendo kile, nilipokuja kuamka mimi kesho yake ni asubuhi, niliona kama nimelala nusu saa, kumbe ni usiku kucha nimelala. Na Jumapili mimi sikungojea ibada ya pili, maana niliona kama hali ni shetani anaweza kaniwahi nikafa. Maana ndio nilikuwa nimejua kwamba sasa kumbe ni shetani. Kwa hiyo nilienda ibada ya kwanza. Mhubiri akiwa anahubiri pale, nilitaka kujua nani amemwambia habari zangu, kwa sababu alikuwa ni kama ananisema mimi tu. Sasa nikaangalia kushoto na kulia, hakuna mtu. Mungu aliwafunika hawa watu. Nikajikuta kumbe niko mimi. Nikakaa sasa upya kwa nidhamu kwamba yamenikuta. Akahubiri yule Labela aliposema hata hivyo Bwana hajakuacha, njoo mbele. Mimi nakimbia nafika pale nashangaa kumbe na watu wengine wapo. Wakati wanaendelea na maombi niliona kitu kama mwanga ulinipiga hapa, sio wa kamera. Ule mwanga ulikuwa mkali mno. Nilipoanguka pale na kuja kuinuka, kumbe watu washaombewa wameondoka wote, nimebaki mimi na garagara kama mende aliyepigwa expel pale. Nilipookoka ilinichukua miaka 5 kanisani pale, sijaruhusiwa kwenda mahali popote, kwa sababu mzee Swai alisema wokovu sio transfer. Ulikuwa magereza Ukonga, unahamia Kiwira, buti zile zile, uniform ile ile, crown ile ile, filimbi na rungu ni ile. Wokovu ni mabadiliko. Kaa hapa, na alitangaza kwenye mic, utafia dhambini waseme tumeshindwa kukulea. Na nilikasirika sana. Lakini baadaye niliporudi nyumbani nikiwa na hasira, niko chumbani, nikasikia sauti inasema step down. Kumbe Mungu anajua Kiingereza bwana. Maana nilikuwa nimefunga mlango kwa hasira, sitaki kuona mtu. Sasa nawaza kwa nini yule mchungaji ameongea maneno yale, mbona ananidhalilisha? Unaruka ruka ovyo. Nikasikia step down. Nikaogopa. Tangu siku hiyo nilikuwa mtii kwa yule baba, na imenisaidia kila mahali ninapokwenda kufanya huduma leo. Niko tofauti.
Na watu wengine, kwa sababu nilisikishwa adabu, niliadabishwa. Na wimbo wangu ule unasema amenibadilisha.
Ametubadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Kaingia gharama Yesu. Yesu ni Bwana.
Ni kweli amenibadilisha. Mimi ukiniangalia saizi na umri mkubwa, lakini kwanza sina mpango wa kufa kwa sababu Mungu ni baba yangu. Maybe later tutakaa kikao ni kama kazi bado na appeal. Lakini nataka kuzungumza na Watanzania na watu popote wanapoona channel hii. Wokovu ni kitu halisi. Yaani kuna Mkristo asili na kuna Mkristo halisi. Mkristo halisi lazima uwe umeokoka. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 2 kuanzia mstari wa 10 hapo utaona. Kwa hiyo kuna asili na halisi. Unajua Mungu alimuumba mwanadamu, lakini Adamu alipoasi, Adamu alizaa mtoto kwa sura yake, sio kwa sura ya Mungu. Kwa maana hiyo Mungu alinitoa kwenye ile sura ya Adamu akaniingiza katika nuru ya mwana wa pendo lake. Ninachosema, ukitaka kuishi maisha ambayo utaweza kushinda uharibifu na uovu ulioko katika dunia hii, wokovu ni kitu halisi.